Tazungumzia mambo matatu. Moja ni kuhusu wazo, kwa sababu tunazungumzia fursa. Moja ni kuhusu wazo, lingine nitazungumzia nidhamu na nyingine nitazungumzia bidii. Hawa Wamanta wachache tuliowasikiliza, unaweza kuona tunazunguka wote katika hayo mambo. Amezungumzia mwenzetu mwenye duka la dawa. Nianze na huyo kwa sababu nazungumzia wazo. Amesema kuhusu changamoto ya mitaji. Sasa mimi napata fursa ya kuonana na vijana wengi wengi sana. Watu watazungumzia kama sio mtaji, atazungumzia ukosefu wa ajira. Vijana wengi wanapenda kuzungumzia hayo mambo mawili, ama tunapenda kuzungumzia hayo mawili. Sasa nikizungumzia wazo kuu ambalo nimesema nitazungumza kuhusu wazo, kuna mtu anasema sina mtaji wa kufanya nini? Unataka kufanya nini? Hapo anaweza akakueleza na ukagundua kabisa hicho anachokisema yeye mwenyewe hakielewi, lakini anazungumzia kwamba ana changamoto ya mtaji, hajaanza hata kuchukua hatua. Sasa kama Tulia Trust nao waajiriwa wengine mmeshaona wamekaa kule nyuma, lakini mtu lazima uwe na wazo kwanza, unataka kufanya nini? Na je, hicho kitu ukikutana na mtu kama mimi ambaye nasema labda nawezesha wananchi ama niseme vijana ama kina mama ama jamii kiuchumi, unataka kunieleza nini? Nijue hilo wazo umeshalifanyia utafiti, umeshaanza hiyo kazi unayotaka kuifanya. Kwa sababu usiniambie kwamba unataka mtaji wa kufanya nini. Kuna mtu anasema kama hivi, nataka kutengeneza sasa vitumbua, maana hapa tunatoka na mawazo ndio Wamanta wenyewe. Nataka kutengeneza sasa vitumbua vya pembe tatu au vya pembe nne. Huyu mtu hata hajui vitumbua huwa vinapikwaje, hajui. Wala kwamba kule kwenye vitumbua unakuwa unatumia mchele na sio mahindi, hajui. Alafu anazungumzia anataka kutengeneza vitumbua vya pembe tatu. Kwa hiyo hata hujui, unatakiwa kwenda kuzungumza na Raphael Group ili upate mchele wa bei rahisi, kwa sababu vitumbua havihitaji utumie mchele ulionyooka wa grade 1. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo unaposema kwamba una changamoto ya mtaji, usiuseme mtaji kabla huna wazo unataka kufanya nini. Na huwa napenda kuzungumza, kuna watu ambao asubuhi, yani leo hii hapa tumekaa tunafanya jambo la maana sana kujifunza kutoka kwa Wamanta wenzetu, lakini kuna mtu hawazi hata kesho anavyoamka atafanya nini, na hapa tunafuatiliwa na nchi nzima. Yaani mtu anaamka, wazungu wanasema aimlessly, yaani hana wazo kwamba atafanya nini. Yeye anaamka asubuhi, anakaa kwa mjomba, kwa kaka, kwa dada ama kwa wazazi wake. Anaamka asubuhi, yeye ana uhakika chai atakunywa, kulala atalala, kuangalia TV ataangalia kwa sababu king'amuzi kimelipiwa, ataangalia mchezo kuanzia asubuhi mpaka jioni, na hapo nyumbani kuna mhudumu. Kwa hiyo yeye hana tabu yoyote ya kujishughulisha zaidi ya yeye kuoga, kama ni mdada atafute na wanja ilipo. Alafu mtu akimkuta nyumbani anasemaje? Hamna ajira siku hizi, mimi nimemaliza chuo kikuu, niende kwenye ajira. Kwa sababu hilo la mtaji nadhani nimeshalizungumza, tumeelewana, sio? Lazima uwe na wazo. Na hawa wanaozungumza Wamanta tumesikiliza, walianza na mitaji midogo, si kwamba walianza na mitaji mikubwa. Hata mimi kama kiongozi nakutana na watu wengi, anakwambia naomba mtaji, muulize ni shilingi ngapi mtaji, anakutajia milioni 3. Unafanya shughuli gani? Sijaanza, ndio sina mtaji. Sasa wewe hiyo milioni 3 si afadhali nimpe ambaye ananiambia nauza mitumba kwa sasa hivi, nauza mitumba ya watoto labda wa kiume, nataka niongeze na ya wa kike, kwa sababu naona wateja wangu wengi wanaulizia nguo za watoto.
Wakati nasoma primary, mchicha sokoni kabisa, na mpaka leo kuna watu wanauza bado mchicha na wananikumbuka, tulikuwa tunauza wote. Nimemaliza la saba, nimepika vibama. Nani wanavijua vibama humu ndani? Vibama vile huwa tunapiga na mikono namna hii. Sasa tumejifunza hapa kwamba si lazima uvipige vibama, unaweza ukavitengeneza kwa namna ambayo ni rahisi zaidi. Naona mwanzilishi wa Fursa ametukumbusha. Kwa hiyo usikae mahali ukasema mimi hata hiyo 10,000 sina. Una vipi wewe? Una mikono miwili, una macho mawili, Mungu amekujalia. Jamani, kwa hiyo lazima uchukue hatua. Usiseme unataka mtaji wa jambo ambalo hata hujaanza. Nije kwenye wale wanaosema tumekosa ajira. Turudi yule yule mtu kakaa nyumbani, anakaa kwa mjomba, sijui kwa nani, kwa dada. Sina kazi, nimemaliza. Anazunguka siku nzima na bahasha yake, maana hata mkoba hana. Anazunguka na bahasha, amepeleka hapa pale, kashazunguka labda maofisi 30, kapeleka hiyo barua ya kazi. Alafu anaanza sasa kumtafuta kama hivi ana simu ya labda ya Ruge hivi ama hata ya kwangu. Mheshimiwa, unajua nilipeleka maombi yangu ya kazi mahali fulani, hebu nisaidie. Sasa ananipa mimi changamoto kwa sababu sielewi namsaidiaje. Sielewi namsaidiaje kwa sababu unaposubiri ajira, kwa sababu kama tulivyoambiwa zile ajira zina watu jamani, mpaka mtu afariki, kama hajafariki mpaka muda wake uishe, na kule unakwenda kuomba kazi utaambiwa umeshafanya wapi tena. Sasa wewe mwenzangu mami, hujai kuuza vibama, unakuja kuomba kazi Tulia Trust. Sisi tunaenda huko nje kuwafundisha watu namna ya kupata mawazo, namna ya kufanya biashara. Sasa utafanya kazi gani Tulia Trust? Maana ni kweli barua umeleta na sisi tumeiona, lakini ulivyoandika pale, yani inaonekana tutakuwa na kazi kweli hata ya kukuamsha asubuhi. Hawa vijana wametoka tu saa 11 asubuhi. Sasa utataka wewe unapigiwa simu, aisee, amka, muda umefika. Sasa sio mtu unayejishughulisha. Kwa hivyo hata tunapozungumzia ukosefu wa ajira, sisi ni tofauti sana na mataifa yaliyoendelea yanapozungumzia ukosefu wa ajira. Lazima huo utofauti tuuone, na tusipouona, ndio maana na sisi leo hapa kama WAMATA tunajifunza kwamba sisi Tanzania fursa ni nyingi zaidi kuliko wale wenzetu kule nje. Kwa nini ni nyingi? Sisi hapa kwetu kijana, hata ukienda kung'oa majani ya kulisha ng'ombe unaweza kuuza, si ndio jamani? Si ndio? Sasa wanasema, oh, mimi nimemaliza degree, nitaendaje kuuza vibama? Acha hiyo habari bwana. Tena kuna wengine Mwenyezi Mungu aliwajalia walikuwa nafaulu sana shule, lakini utagundua ndo hao hao ambao hawana aibu. Wenye aibu sana ni wale ambao hata shuleni hawafanyi vizuri sana. Sasa unashangaa wewe mwenzangu, haya umemaliza chuo kikuu, una degree ya pass, unaona aibu kwenda sokoni. Mwenzio amemaliza chuo kikuu, anasikia hapa second, mwingine hata ana first class, yeye yuko sokoni. Wewe unasema hamna ajira, unalala, unapiga mswaki, unakunywa chai, unawasha TV kwa ujasiri kabisa. Kijana wa nchi hii, lazima wewe utengeneze ajira kwa ajili ya watu wengine. Sasa kama hapa tumemsikia mwenzetu Rafael anasema alianza na mtaji wa 300,000, ameajiri waliosoma chuo kikuu. Wewe kwa nini usianze tena? Kama umesoma chuo kikuu unatakiwa ukianza na hiyo 300,000 ukimbie mbio kuliko yeye alivyochukua muda mrefu kufika kwenye hizo bilioni 2, bilioni 3. Si ndio jamani? Kwa sababu wewe unatuambia bwana wewe ni msomi. Kwa hiyo unapaswa kufanya mambo yako kisomi, sio? Kwa hiyo fursa unatakiwa kuziona wewe kwa ukubwa zaidi kuliko yeye.
Tena unaweza kuwa ni mwenzangu na mimi umesoma kwa mkopo. Nadhani tumeelewana vizuri, si ndio jamani? Kwa hiyo tunapozungumzia ajira, tuangalie fursa zilizotuzunguka, tuanze kushughulika nazo hizo. Na nirudi kwenye point aliyozungumza mwanzilishi wa Fursa Ruge. Amezungumza kwamba unaposoma chuo kikuu, yale masomo unayosoma umeshajua sisi waajiri tunaajiri watu wa aina gani? Maana kuna watu sisi wenyewe tumepita chuo, mtu anakuambia bwana, hapa chuo kufaulu ni kufaulu tu, aliyepata A na C ni sawa. Lakini mimi leo kwa kuwa ni mwajiri nikwambie aliyepata C na aliyepata A ni tofauti. Kwa usikae chuo ukawa unajipa moyo kwamba wote tutamaliza degree zinafanana. Hapana, hazifanani. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima unapoambiwa Fursa 2017 anzia sokoni, ni kwamba ujue sisi walaji wa huduma unayoitoa, sisi walaji wa huduma unayotaka kuitoa, tunataka watu wa aina gani? Sasa sisi tunataka watu wenye, pointi yangu ya pili, nidhamu. Wewe ni mwanafunzi ambaye unaenda darasani umechelewa, mwalimu kashaingia, wewe ndio unafika pale. Kipindi kinaanza saa 2, unaamka saa 1:30. Wewe mimi nikupe kazi, sitakufukuza. Na nilisema hata Morogoro, mimi mtu mvivu namfukuza faster. Kwa sababu mimi mwenyewe ambaye ni mwajiri na nidhamu ya kazi. Wewe niliyekuajiri huna nidhamu. Sasa nidhamu iko pande zote. Kama Manta, leo tunazungumza hapa na Manta wa Mbeya na Watanzania wote wanatuangalia na kutusikiliza. Lazima uwe na nidhamu katika kile unachokifanya. Sasa nidhamu ni pana sana, na hapa naogopa nisije nikapokonywa kisemeo kabla ya wakati. Nidhamu, kama unafanya biashara lazima uwe na nidhamu. Mtu anayepika maandazi, mtu anayepika chapati anaamka saa 11 asubuhi, anaamka saa 10 usiku. Akichelewa muda ule, maana yake muda atakaoanza kupika watu washakunywa chai na biashara imedoda. Si ndio Manta jamani? Kwa hiyo na yeye ana nidhamu yake. Na wewe ambaye unafanya kazi, nidhamu ya kazi. Wewe kila siku una sababu, leo mtoto wa mjomba amelazwa, kesho kutwa jirani yangu kafiwa, kila siku una sababu. Lazima uwe na nidhamu ili uwe Manta nzuri. Hata ule mfano tuliopewa wale wana wa Apollos kwamba anaamka tu muda anaotaka, ana muda anaojua kwamba mida hii ndio ya kuingia kule chini na nitaenda labda mita kadhaa nikitumia muda wangu vizuri. Sasa wewe unaona kwamba unaweza kufanya vyovyote, hata biashara yako mwenyewe lazima uwe na nidhamu. Kazi lazima uwe na nidhamu. Kwa hivyo tunapojifunza kutoka kwa hawa Manta, ni watu ambao wameweka nidhamu maeneo yao. Sawa sawa jamani, sawa sawa Manta. Fursa 2017. Sasa nimesema nitazungumza mambo matatu: wazo, nidhamu na bidii. Nidhamu peke yake haitoshi, lazima uwe na bidii katika unalolifanya. Ukilifanya lolote ulilolichagua kulifanya, wazo lako umelipata sawa. Unafanya kazi ukiwa na nidhamu, lazima uifanye kwa bidii, ndio utaweza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sasa naona mtu wangu ameshaanza kuzunguka huku nyuma, lakini niseme moja tu, tunapozungumzia bidii, sisi kama Wamanta lazima tuoneshe tofauti. Lazima tuoneshe tofauti. Unaoneshaje tofauti? Mimi nikikutazama, nikiangalia kazi yako, nikiangalia utendaji kazi wako, lazima nione kwamba namtaka huyu na sio huyu, kwa sababu huyu ana bidii. Usiseme hapa bwana, kazi huwa inaanza saa 2 inaisha saa 8. Je, ikiisha saa 12 Sababu mwenyewe kama anafika kazi saa 4, wewe saa 8 umeshaanza kuleta maneno mengi. Unajua hapa kazini tunachelewa sana bwana. Baada ya saa 8 watu wanakaa mpaka saa 12. Wenzao wanafanya kazi masaa 16. Sasa lile wazo la kuondokana na umaskini na kupata utajiri litakuwa gumu tusipoweka